Yes, Kalenjin tufunge mdomo. Hii mdomo tufunge. Meno iko nje. Kwanza Wanandi sana sana. Meno tu nje. Hey, Ruto nanyon emet. Emet nenyone. Ati Arap Ruto nenyo emet. Emet kitu gani? Emet kitu gani na unahangaika? Unaishi nyumba ya matope na tunaambia ati sijui Ruto ni wetu, sijui nenyo emet. Wewe ni takataka sana. Wewe ni umbwa sana. Tumia akili yako, my friend. William Ruto hakuna kenye atakusaidia. In fact, William Ruto hananga hata interest na Wakalenjin. Nothing. Afadhali Moi mara 20. Angalia kaunti kama Baringo County. Baringo County hakuna industry, hakuna factory, vijana wanalewa taka.
Mang'etu Chito Chronicles. Saa hii it is 10:14 asubuhi. It is a Friday. Wacha niko kwa hospitali inaitwa Chebangang Hospital. Nataka uangalie vile wagonjwa wanakaa nje ya hospitali wakingojea nurses na madaktari waingie kwa hospitali, and yet it is 10 a.m. bado hawajaingia. This is Bomet County. Hii ndio dunia ingine huwa nawaambia. Mnajua kwa nini nurses mpaka wanachelewa kufika kwa hospitali? Because lazima waende wapige hustle zingine zao kwanza, because they have not been paid, I'm told, for the last 10 months hapa Bomet County. Nurses across all hospitals and dispensaries in Bomet County hawajalipwa for the last 10 months. Na ule gavana mwenye alienda kukamatwa na EACC jana. I want to ask the Anti-Corruption Commission, in fact, ile 1.4 billion mulisema there are allegations huyu jamaa ameiba, we doubt it actually should be more than that. Huyu lazima, sababu in Bomet County tunapokea 7 point something billion shillings na hatujaona maendeleo yoyote, so he must be stealing everything. Kero, kwakere kongityakta, kongichunda en Nakuru olin, kong'olole kolosyeikei ak kopirchei teket. Kas amwaun the incompetent Governor Barchok. Tomo takeng'wole kirokto en ane, ile kabakakten. Kwakere ibire teket ilelen ara kakityaktan so nee. Metinye akot huruma ile ii, meitos lagokab biik en sipitalisiek chemomi kerichek. Choto tugul ko en sababu nebo inye. Ortinwek en korenyon, hakuna barabara, kikobek ortinwek. Choto tugul ko sababu inye. Tom kelipan kiboitinik en Bomet County. Ako ng'o nemakat koyai choto? Inye kora. Ak ilosyeikei ilelen ii oito nee. Kas amwaun no. Kiakose Selina chepyoseng'ung necham kobolchech kolelen ongesochin Barchok. Ikere ii Selina, kanyamwaun karuchon. Saanang'ung non isoe komaite kipsengwet, maite kekas akot, masire kibatit barak. Amwaun amune? Amun isoe kokaiamishe iam chebo chorset. Echek kesoe kokakirukutkei, sikere saenyon kokisaa wikisiek tuten kekoswech en kipsengwet. Kinyokeyum maning'otiot. Kas amwaun. Testai ne isaa ak ingesaa ak echek sikere. Mang'etu chito.
Wei, Mungu bariki wengine sasa. Bariki wengine. Eldoret County Government imesema kila mtu lazima aendeshe. Wewe, everybody must drive. Pewa, pewa, kila mtu apewe, kila mtu apewe gari. After kuongeza bill ya maji, komite ko seng'eng'it nekonyokoyotyi sewage, beek chekie. So currently, as we speak, everyone in Eldoret right now is driving. Kila mtu ako na gari. In short, hawa watu wanataka tukufe tuwawachie county. Kemetochi kobunchi amu ii, amune sinyiyotyi sewage, beek chekie. Hata unaogopa hata kutoka kwa nyumba juu sasa you don't know the time nor day time will come. Kila mtu apewe kama bursary. Undoi chitugul sai. Ya kabisa ground. Makimwochin chi. Eldowas. Barnilat.
Mang'etu Chito Chronicles. Hapa mahali niko munaona ni kitchen, si ati niko kwa hoteli. Niko mahali inaitwa Ikinu, hapa ni Githunguri constituency, Kiambu County. Hapa is a central kitchen ambayo nasikia ilijengwa na mjumbe ya hapa anaitwa Gathoni Wamuchomba. This place they built a central kitchen ambayo inapikia chakula All schools ambayo iko kwa hii constituency. I'm told they are feeding over 22,000 kids. They have a program inaitwa Chakula Moto Moto na Mathe. Lazima Mathe ni huyo huyo Wamuchomba. You see, they have a, mpaka hii saa nimepewa, nimeambiwa naweza nika top up. Hii ndio wazazi una top up 20 bob, inaitwa Tap to Eat. So mtoto mwenye ako shule anatembea na kitu kama hii, angalia maajabu. Una tap tu, unapatiwa chakula. I arrived here 9 a.m. Malori ilikuwa inatoka distributing foods to all schools in this constituency. Unaona vile kitchen inakaa mpaka nimevalishwa kitu kwa kichwa because they are hygienic. Now let me tell you something. Maendeleo inawezekana. And I came to benchmark from ile huyu mjumbe ya hapa. If you see this video, huyu Wamuchomba, I want to benchmark from you ndio uniambie hii maendeleo mnafanyaga saa ngapi? Ama mnaendaga kwa hospitali inakuwa injected kwenu intravenously kama maji, ndio nyinyi mko nayo? Ndio mimi pia nipeleke huko kwetu, ndio tusibaki nyuma, because if you leave us behind, mtakuwa mmeacha mandugu yetu nyuma. I would want to benchmark from you. I will show you around and also show you some school. I hope nifike huko lunch time wakati wanakula. Hapa si ni shule mahali niko. Unaona vile shule za hapa zote, I am told, because I could not visit all of them, I don't have the resources. Zote wameweka cabros. Mahali unaweza ukapata cabro kwetu, hata kwa barabara hupati, unless yenye inakuwa transported kupitia kwetu ikielekea Kisii. Na watu ya hapa pia, kama mnaweza mkatupatia watu kama hii Wamuchomba on loan, hata kama ni 3 months ama 6 months on loan, transfer window ikifika, tumchukue huko, hata aende ajenge, hata kama ni shule moja ama kitchen kama hii, tutajipikia hata kama ni ngwashe. Nimeona mnapika mpaka mchele, hatujafika hiyo level, tutaanza na ngwashe kwanza, ama namna gani? Ile ya huko kwetu viongozi nawaambia mbadilike na mbenchmark na hawa, otherwise komang'etu chito.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakalenjin. Sisi tunataka tuwaambie, 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu yetu.
Mang'etu Chito Chronicles. Hapa niko mahali naitwa Gatuanyaga, Thika Sub-County, Kiambu County. Na nimekasirika, I am very mad. Wewe gavana Wamatangi bwana, anza kuiba hata wewe. Iba my friend, iba bwana, wewe unatuaibisha. Sisi kama watu ya Bomet County, we are very mad at you. Iba bwana. Your colleagues are stealing na wewe unafanya nini bwana? Huwezi kuwa unawekea watu lights kama hii ya kutuaibisha. Wacha nikuonyeshe Bomet Town where the governor lives, where his deputy lives and their offices are. Hata MCAs offices zao ziko hapo. If they have girlfriends or concubines, they still live here. Na kuna darkness. Na wewe Wamatangi bwana, iba. Whoever knows Wamatangi, send him this clip, mumwekee kwa WhatsApp. Huwezi ukatuwekea mpaka ring lights ya kushoot TikTok kwa barabara bwana. Iba. If you do not have anyone to advise you on how to steal public funds, we can offer you an advisor. He has international consultancy, anaitwa Governor Barchok. Hata mkikutana kwa meeting ya Council of Governors, wacha akupee tips bwana. Iba. Wamatangi, iba bwana.
Katika kanisa hili ndio wengi.
They are the majority.
Wao ndio wengi.
So when you talk about Gen Z, you need to come to JCC and see the real ones.
Kwa hiyo ukiongea juu ya Gen Z unahitaji kuja JCC na uwaone.
So,
kwa hiyo,
it was just a hopeless situation, Your Excellency.
Mstahiki Rais, ilikuwa ni hali tu ambayo imepoteza matumaini.
They could not see their future.
Hawangeweza kuona siku zao za usoni.
And they said,
Na kwa hivyo wakasema,
"We will not sit here and die.
Hatutaketi hapa na tufe.
We will do something."
Tutafanya kitu.
And they shook the nation.
Na wakaitikisa taifa.
At that time, I was doing a crusade in Thika.
Wakati ule nilikuwa nafanya mkutano wa injili kule Thika.
In a big playground. It's like three playgrounds joined together.
Kwenye uwanja mkubwa. Kwenye uwanja mkubwa wa michezo, ni kama viwanja vitatu vimeunganishwa pamoja.
And I asked, how many of my Gen Zs are here?
Na nikauliza ni vijana wangapi wako hapa?
Three quarters, Your Excellency.
Walikuwa ni robo tatu.
They were there listening to the gospel.
Rais. Walikuwa pale wakisikiliza injili.
Every night, they gave their hearts to Jesus
Na kila usiku walipeana maisha yao kwa Yesu katika maelfu.
in thousands. I believe the solution of any nation is the fear of God.
Ninaamini suluhisho la taifa lolote ni kumcha Mungu.
I believe when a nation fears God, the Bible says righteousness exalts a nation.
Ninaamini taifa linapomcha Mungu, Biblia inasema haki ulikweza taifa.
Sin
Dhambi
is a reproach
ni aibu kwa watu wowote wale.
to any people. When you don't fear God,
Usipomcha Mungu,
you have a problem
unayo shida,
because you cannot even respect man.
kwa sababu hata wanadamu huwezi kuwaheshimu.
But tonight, we are learning something.
Lakini usiku huu tunajifunza kitu.
This is the first time the gospel, where we are reading now, Acts chapter 10, is the first time the gospel is being preached to the Gentile world by an apostle who walked with Jesus for 3.5 years.